Yako shahidi mama yako mimi ni Profesa J hapa wa Mitulinga, au sio? Joseph Ole MC Shupavu wa Mitulinga, mchawi wa rhymes mkavu. Eh bwana.
Piga kelele jamani, surprise kubwa.
Surprise.
Mhm.
Yaani ni surprise kubwa Profesa J, watu walikuwa wanajiuliza alishafariki au bado yuko ICU, yuko wapi? Japo watu wakasema wengine kwamba jamani, huyu jamaa yupo nyumbani kwake amesharuhusiwa. Posti ya mwisho ni posti ya J Pili hii tarehe 21 mwaka 2000 na tarehe 20 Januari tarehe 23 mwaka 2022, na penye hakuposti yeye, aliposti mke wake.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ndo posti ya mwisho.
Leo posti ya mwisho watu wakaanza kujiuliza imekuwaje
Ah, kiufupi kwanza Watanzania wamemisi profesa.
sana.
Unajua mtu paka anakubalika kwa jina la profesa.
Profesa
Profesa
Kama unajua profesa ni degree ngapi?
sijui.
Ah, ni zaidi ya degree moja. Profesa, yani ni mtu ambaye ana kitu. Kwa hiyo Profesa J kiufupi wa Tanzania tumemisi. So wamemisi. Even me, profesa nimemisi.
Bwana leo bwana, miujiza ya Mungu imeonekana Instagram.
Mhm.
Muujiza ambao tumeupata leo ni Profesa J ameposti.
posti mwenyewe.
Ameposti mwenyewe picha unayoiona hii hapa imetaradadi.
He looks so young. Yani ukimwangalia, yani
Yes.
Ukimwangalia amebadilika, rudi
kama I
Yaani amekuwa kijana.
kama karudi nyuma, kama karudi kijana kabisa.
say, I say so good.
Karudi kijana.
Yani I say ni faraja sana kwa tasnia.
Kwani huyu bana kama alikuwa hajaokoka ataanza kuwa pastor. Ataanza kuimba nyimbo za Mungu. Ni Muislamu ni Mkristo?
Profesa J aule.
Ni nani? Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Basi huyu atakuwa pastor sasa hivi.
Ni Mkristo.
Maana ametoka kwenye mdomo wa kifo.
Yaani kaichungulia kifo.
Watu waliongea mengi, wengi washaposti RIP, wengi washaposti.
Alafu ni tabia ambayo mimi binafsi sijaipenda. Yaani siipendi na sitokuja kukaa kuipenda.
Na hii ya kumtangazia mtu kifo kabla hajafa.
Umeelewa? Ni mapenzi ya Mungu na
Okay, jamani mtanisamehe kwanza kwa kusoma.
mm.
Unajua muha tena, nataka nisome hichi alichokiposti Profesa J kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Mm.
Ameposti, salamu ndugu zangu. Kwanza namshukuru Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai.
Amen.
Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu.
Mm. Amen. Amen.
Yani akarudi akasema hivi, pili kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa ujumla kunigharamia matibabu yangu yote Muhimbili na nje ya nchi. Kumbe alipelekwa nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Yeah, alifika.
Okay.
Kumbe serikali
Asante sana mama pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama cha serikali na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji.
Mm. Da, mimi sijapata nafasi.
Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema Kamanda Freeman Mbowe. Si, anaitwa nani bwana?
Ni Freeman hivyo hivyo. Hivyo hujakosea, hujakosea.
Okay, Freeman, okay. Mimi nimesema nikichapia wanisamehe.
Najua ni wenge, unajua ni fly.
Mimi nimefurahi ila pia kwenye hapo akamshukuru Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama cha jitihada kwa jitihada zote kuhakikisha anapata matibabu bora zaidi, kushirikiana na serikali.
Mm. Mm.
Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima nilolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa
Za kupigania zile zilikuwa ni
kupigania uhai.
ICU. Nilijitoa kwa uwezo wenu.
mlijitoa.
Okay. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa na mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana nawashukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango yenu ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bili za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Marisa G, J, G J. Okay. Kwa kusimamia michango.
Michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari social media nchini ikishirikiana na vyombo vyote vya Clouds, Millard Ayo, Wasafi na Online TV. Usijisahau Profesa J, na mimi nilikuposti sana, na vyombo vingine mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongoza ibada maalum kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe na mapadri wote. Kanisa langu Katoliki sina cha kuwalipa zaidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru familia yangu, mke wangu, mke wa Profesa J, kaka zangu, dada zangu na wadogo zangu, familia yote ya mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa, upendo mlionipa.
Mm.
Kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Mungu ni mwema sana siku zote za maisha yangu na maisha yenu.
Mhm.
Asanteni. Joseph Haule, Profesa J, mgodi unaotembea. See you soon.
Asante sana.
Anakuja na ngoma kama Ommy Dimpoz.
Naye atashukuru kama Dimples.
Ya, yani kwanza mimi nasema afadhali amejitambua kwamba yeye ni mgodi. Unajua mgodi una madini.
Okay. Mgodi unaotembea.
Profesa, kichwa kama hiki kukipoteza, kichwa kama hiki, yani taifa ingepoteza.
Kwa kweli. Yesu, Yesu Mungu aliye juu mbinguni nako. Leo yani bila unafiki nina furaha. Kwa sababu kwanza jana tu Prince wewe ni shahidi.
Yeah, nakumbuka yeah.
Samahani nimekukata, nina furaha kaka.
Aha, aha, aha.
Upo, tulia hapo hapo kama mmoja. Jana nikaongea na Prince nikamwambia hivi Profesa J yupo? Na kama alishafariki watu waambie.
Yeah, kweli jana tulijadili sana.
Umeona? Huyu akasema hivi Profesa J ulisemaje wewe?
Nilisema kwamba mtu kama Profesa J hawezi akafariki alafu taifa likashindwa kujua. Ni vile tu kwamba vitu vingine pengine ndo kama jana tulivyoongea, akipona akifa tutajua. Sasa leo tumejua kwamba
Tutajua. Hawezi hata kuzikwa kisirisiri,
Ya, hayo ni
hawezi,
unasema hivi.
maswali ambayo lazima kila mtu lazima anakuwa anajiuliza katika
haiwezekani. Yeah.
Okay.
kinywa chake, na kingine kifo kila mtu ameumbiwa, unajua, lakini kumpoteza mtu unayempenda, mtu ambaye unamkubali. Sijui kama kuna Mtanzania ambaye anasema Profesa J bwana, yani kwanza alikuwa si mtu wa makundi.
Yeah.
Umeelewa? Si mtu wa makundi kabisa. Lakini ukiachana na kwamba alikuwa ni mwanachadema, sawa bwana. Ukiachana alikuwa ni mwanachadema, lakini CCM walikuwa wanamkubali. Hii ni asset. Hii ni hazina. Yaani kichwa chake huyu bwana ni hazina.
Okay.
Hazina tosha yani katika siasa, lakini pia hazina katika mziki wetu wa hip hop, hata bongo flava. Sawa bwana, ametamba kwa nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo ya mwisho nadhani hata hayati mwenyewe alikubali ile aloimba na nani huyu mwanamuziki rafiki yake Roma, nani,
Nani?
Huyu nani
Stamina.
Stamina, ile ya baba, na unakumbuka yeye anaenda kwa baba yake sijui nini vitu kama vile.
Stamina baba. Yeah.
Yeah, of course alikubali sana. Nadhani katika miongoni mwa mambo hayati aliyakubali, alikubali mistari yake.
Aliongelea, alikubali sana.
Okay.
Alikubali sana mistari ya Profesa J. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtunzi mwenye content kubwa sana, maudhui anajua kuya create.
Oh, mgodi umerudi.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu na tuzidi kumwombea kwa sababu kumbuka afya not guaranteed.
Yaani leo. Yes.
Afya haina guarantee. Unaelewa? Leo tunaweza tukamwona yuko hivi, tuzidi kumwomba Mungu aendelee kumuimarisha, na yeye mwenyewe amekiri, ameshukuru mpaka kanisa ambalo anasali, ameshukuru wa Tanzania, kwa maana kwamba mtu anaposhukuru
Okay. Kwa kikubwa tuna huyu Profesa J, yani wagonjwa wengi ambao wamelala mahospitali, wewe au mimi au huyu hapa ni wagonjwa wa kesho.
Wagonjwa watarajiwa.
Wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo bwana, okay, wagonjwa wengi watajifunza kutoka kwa Profesa J kwamba kuumwa sio kufa.
Sio kufa.
Mtu anaweza kaumwa kafikia dakika ya mwisho, yani ile mistari inayosoma ICU pale ikakaribia mwishoni, yani na wewe mzima unatembea ukajishtukia ndio umeanza
Ya hata
Wewe ndio umeanza yeah.
kuingizwa wapi? Kwenye mwana ndani.
Ya, na kikubwa kama ulivyosema, kuumwa sio kufa, na mbaya zaidi kukata tamaa. Yaani haitakiwi binadamu kukata tamaa, majaribu yapo, magonjwa yapo. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi bado nasisitiza Watanzania tuendelee kuliombea hiki kichwa. Hiki kichwa tuendelee kukiombea kwa sababu of course bado kijana, yani bado kijana, bado tunamhitaji na vitu vingi sana katika kuitumikia taifa, kuishauri serikali na hata pia kuifunza taifa. Ya Profesa J mwana wa Hule.
Mimi kitu ambacho nimenotice katika alivyokuwa anasoma binti, kitu ambacho nimenotice sana, nilikuwa sijui kwamba nguvu nyingi zinatumika.
Ya.
Serikali nzima imewekeza, imeangalia, ilichukua mzigo mpaka kumsafirisha nje ya nchi.
Ilichukua mzigo wote.
Tunajua vitu vilivyokuwa vinaendelea vilikuwa secret, havikuwa mtandaoni.
Yes.
Leo ndo tumejua. Alafu pia kitu kingine ambacho kimenisurprise, Ni zile siku 120 na ambazo yupo Uhai, anapigania uhai wake.
Zile za kupigania uhai.
Yaani siku 127 uko ICU.
Umeona? 27 ICU.
Miezi 4.